إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فيقول الله سبحانه وتعالى: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala ametaja jambo kubwa na mtihani mkubwa aliowapa waja wake, na kuwa hakuna budi isipokuwa kila mtu atapitia mtihani kama huo. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja mtihani wa mauti, jambo la kifo. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingi katika kitabu chake ametaja jambo la mauti. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: tabaraka alladhi biyadihi almulk, umetukuka, ametukuka ambaye katika mikono yake kuna ufalme. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuwa yeye juu ya kila kitu ni mweza. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameumba uhai na mauti, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili kuwajaribu waja wake ni nani kati yao watakuwa ni mwenye kutenda amali nzuri. Wa huwa al-azizul ghafur, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu na mwenye kusamehe waja wake. Ibadallah, jambo la mauti ni jambo ambalo kila mja atapitia jambo hili na hali kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un, kila nafsi itaonja mauti, kisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio waja watarejea. Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hili akimweleza na kumjulisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, na wala hatukujalia kwa mwanadamu yeyote wale waliokuwa kabla yako kuwa ni mwenye maisha ya milele, ni mwenye maisha ya kudumu na milele. Wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun, basi je, hivi wewe ukifa basi wao watabakia milele? Huu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam yuelekezewa maneno kama haya, bali Allah subhanahu wa ta'ala akamhakikishia jambo hilo, innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika wewe utakufa na wao pia watakufa. Kwa jambo la mauti ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja na kuwa halina shaka kwa yeyote.
Katika waja wake basi atapitia hali kama hii, hali ya kupatwa na umauti. Allah subhanahu wa ta'ala waja wake akiwakatisha tamaa juu ya kuwa hakuna sababu yoyote ambayo itawapelekea wao kuwazuia na jambo hili la mauti. Allah subhanahu wa ta'ala sema, aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mtakapokuwa basi mauti atakufikieni huko mliko, hata kama mko katika ngome zenye nguvu, mkajihifadhi kwa namna yoyote ile, mkatoa mali zenu ili kujizuia kupatwa na hali ya umauti, basi hamwezi kujizuia na hali kama hiyo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kuwa popote mtakapokuwa basi hali ya umauti itawafikia, hata kama mko katika sehemu zenye kuwahifadhi kwa nguvu, basi mjue kuwa jambo hilo litawafikia na hali kama hiyo lazima mtaipitia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba zake, akthiru dhikra hadimil ladhat, kithirisheni kukumbuka umauti, jambo lenye kukata ladha ya dunia, mauti, ambayo Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala qala Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, al-maut fadaha ad-dunya falam yatruk lidhi lubbin faraha. Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala anasema mauti yameifedhehesha dunia, haikumwacha kila mwenye akili na furaha ya kudumu. Maana kila mwenye kuwa na ufahamu akawa anasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, akawa anafahamu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hawezi kubakia na furaha ya kudumu pale anapokumbuka jambo la umauti. Almaut fadaha ad-dunya falam yatruk lidhi lubbin faraha, mauti ameifedhehesha dunia, haikumwacha kila mwenye akili na furaha ya kudumu. Kwa jambo la mauti ni jambo zito ambalo kila mja atakana awe anaishi katika huu ulimwengu, lakini ajue lazima kuna siku jambo kama hili litampitia. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake anasema, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akituhakikishia jambo hili la mauti kuwa lazima, hakuna budi isipokuwa litatupata. Sema qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, sema e Muhammad, kuwaambia umma wako, hakika atawafisheni malaika wa mauti ambaye amewakilisha juu yenu, kisha mbele Allah subhanahu wa ta'ala mtarejeshwa na kuhesabiwa kwa kila mliokuwa mkiyafanya katika huu ulimwengu. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja jambo hili, bali akahakikisha na kusema fa idha jaa ajaluhum la yastaakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, pale itakapofika wakati wao, unapofika wakati wa kuwa umri wa mja umeisha, wakati wake umeisha, basi hawatacheleweshwa hata saa moja wala kutangulizwa. Maana malakul maut hapitishi hata sekunde moja katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoandika kwa kila mja katika huu ulimwengu. La yastaakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, hakuna atakayecheleweshwa kwa muda fulani, iwe ni sekunde moja ama dakika moja, hutachelewesha wala hutapewa wakati huo, wala pia wala yastaqdimun, wala hutatanguliziwa. Maadamu wakati wako hujafika, basi huwezi kuondoka katika ulimwengu mpaka wakati wako utakapofika, basi haucheleweshwi wala hupatilizi juu ya hilo. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka wazi jambo hili katika kitabu chake. Kwa hiyo akahakikisha kuwa kila mja anakaa katika huu ulimwengu, lakini ajue kuwa kuna siku ambayo atarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akitukhofisha jambo hili na kutuonyesha kuwa Hakuna yeyote kati yetu sisi ana ilmu ya jambo hili. Allah subhanahu wa ta'ala sema, wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, wala haijui nafsi kitu gani itakifanya kesho yake. Na leo wajua kuwa nimeamka asubuhi nimefanya kadha na kadha, lakini kesho huna uhakika wala huna yakini ya kuwa utafanya jambo gani. Ndiyo mja anaishi na malengo kuwa kesho mimi nitafanya kadha, lakini huna uhakika wowote kuwa utafika hiyo kesho ama jambo kama hilo utalifanya. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, wala nafsi haijui sehemu gani roho yake itatolewa, maana wakati gani, sehemu gani ambao mja kama yule roho yake itamtoka na kutolewa na malakul maut. Je, itamtoka roho yake ama itatolewa roho yake akiwa amesimama, akiwa amekaa, akiwa amelala, yuko safarini ama yuko nyumbani? Hakuna anayejua jambo kama hili. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, wala haijui nafsi katika ardhi gani ama sehemu gani itakufia. Inna Allaha alimun khabir, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye ilmu ya yote na ni mwenye habari ya kila jambo linalohusiana na waja wake. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea Ibn Umar radiyallahu anhuma qal akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibi faqal kun fi dunya ka'annaka gharibun au abiru sabilin. Ibadallah, Ibn Umar as-sahabi al-jalil radiyallahu anhuma anasimulia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alimshika bega lake. Akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibi faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam alinishika bega kisha akaniambia, kun fi dunya kaannaka gharibun, kuwa katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabili, au ni mpita njia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamhakikishia Ibn Umar na kumwelekeza Ibn Umar radhiyallahu anhuma awe katika hii dunia kana kwamba yeye ni mgeni ama mpita njia. Bila shaka mgeni ajulikana kula anakoenda katika safari, anakoshukia hana muda maalum wakati gani atamaliza haja yake kisha arudi. Ama mpita njia yapita sehemu fulani, lakini hajui kuna jambo gani litatokea mbele yake. Wakana Ibn Umar radiyallahu anhuma yaqul idha amsayt fala tantadhir as-sabah wa idha asbaht fala tantadhir al-masa wa khudh min sihhatika limaradik wa min hayatika limautik. Rawahu al-Bukhari. Na alikuwa Ibn Umar radiyallahu anhuma baada ya kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia maneno kama haya, alikuwa akisema idha amsait, unapofikiwa na jioni, fala tantadhir sabah, usitarajie kufika asubuhi. Wa idha asbaht fala tantadhir almasaa, na pale unapofika asubuhi, unapopamaukiwa asubuhi, basi usitarajie kuwa utafika jioni. Wangapi ambao walienda kulala ikafika jioni, lakini asubuhi ikatangazwa kuwa ndugu yetu ametuacha. Na wangapi ambao tumeamka nao asubuhi wakajitayarisha pengine kwenda katika shughuli zao, lakini haikufika jioni isipokuwa anazinduka yuko katika kaburi. Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumzia jambo la mauti, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliweka wazi zaidi jambo la mauti na kuwabainishia umma wake kama alivyombainishia Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabili, kuwa katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Kwa hiyo Ibn Umar Radhiyallahu anhuma alikuwa akisema, ukifikiwa na jioni basi usitarajie kufika asubuhi, na unapopambaukiwa na asubuhi usitarajie kufika jioni. Wa khudh min sihhatika limaradhik, nafanya amal unapokuwa mzima kwa ajili ya maradhi yako. Fanya amal, una siha na afya, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala kabla hujapata na maradhi yakakuzuia wewe kutokamana na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min hayatika limautik, nafanya amal katika uhai wako kabla hujafikiwa na mauti yako. Fanya amal unapokuwa na uhai, unapofika asubuhi na inapoingia jioni, kwa sababu hujui wakati gani Allah subhanahu wa ta'ala atamtuma malakul maut kuichukua roho yako. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili hakulificha, bali ameliweka wazi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika, bali na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaliweka wazi jambo hili na kunasihi umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kujiandaa katika kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kujiandaa na hali ya umauti, na kujiandaa na namna watakavyofikiwa na mauti, na kujiandaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wawe ni wenye kutanguliza mambo ya khairi peke yake. Alladhi khalaqa al-maut wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.